Tena ya baridi kweli kweli. Sasa mimi naweka ili tuone haya maji ya kunywa.
Mheshimiwa, ngoja niulize swala moja. Kwani mimi siwezi kunywa bia nikiwa humu ndani?
Haya ndo maji ya kunywa.
Mimi siruhusu
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amezifungia sehemu mbili zinazouza pombe bila kufuata taratibu za sheria ya vileo na kusababisha usumbufu kwa wanajamii huko Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Uamuzi huo wa mkuu wa mkoa umekuja kufuatia maombi ya wananchi wa Chukwani kumwomba mkuu wa mkoa achukulie hatua kero zinazosababishwa na uwepo wa sehemu hizo.
Ni eneo la duka, na kwenye duka tumekuta badala ya kuwa duka la kuuza mtu achukue aondoke, ni eneo ambalo watu sasa wanaanza kutengeneza baa taratibu. Tumekuta vielelezo, lakini kando na hilo hata duka lenyewe inaonekana leseni aliyopewa amepewa kinyume na utaratibu. Kwa nini kinyume na utaratibu? Watoaji wa vibali kwa maana ya mahakama ya vileo kwa kutumia sheria ya vileo wameeleza kupitia kibali kile, kutoka tarehe anayopewa kibali ndani ya siku 14 au amekata leseni, vinginevyo kibali chake na leseni hata ikija juu yake vyote ni batili. Kwa hiyo nalo tumelifunga kwa sababu vyote ni batili, na linapobainika kuwa ni batili kwa taratibu za sheria za vileo ni kwamba kwa mwaka huu hapaswi kufanya tena, aje aombe mwakani. Kwa hiyo nalo hilo tumefunga. Kwa hiyo hayo ndio matatu ambayo leo tumeweza kuyakabili. Hilo eneo ambalo linatajwa kuwa kuna nyumba hizi zinazotumika vibaya, umaarufu inaitwa danguro, si neno zuri, lakini lazima tulitaje, hatuna namna nyingine. Lakini pia na hao wengine wanaouza dawa za kulevya, hao tunaandaa utaratibu. Na nimepata taarifa nisizothibitisha hapa kwamba wako baadhi ya viongozi kwenye hilo linaloitwa danguro na wao wanakwenda kufanya mambo yasiyofaa. Lakini mimi niwape onyo, nikija nikienda sitamtazama mtu usoni, nitachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Hilo nasema, natoa onyo. Kama wapo wananisikia wananiona, wajue hivyo, na sitapatana. Nitashika, nitakupeleka mbele ya sheria.
Katika operesheni hiyo ambayo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi aliandamana na mkuu wa wilaya ya Magharibi B Captain Silima Hamis, Ayub hakusita kuwataka wanajamii wa mkoa wa Mjini Magharibi kutoa taarifa pale zinapojitokeza kero za kijamii.
Kila kwenye lalamiko, kwa sababu na huko pia ziko kazi zinafanywa, lakini kila kwenye lalamiko, ninapopokea lalamiko na kwenda kuhakikisha kwamba hilo lalamiko linaondoka. Tunachotaka ni nini? Wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi waendelee kuishi kwa amani, waishi vizuri. Sasa tunapogundua kuna watu wanajaribu kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kuwa wananchi hawa hawaishi kwa amani, hapo serikali inapaswa kuingilia kati kuona kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Ziko jitihada za kupunguza kasi haya tunayoyafanya. Wako wanaotutisha kuenda mahakamani. Mahakama ni mahala kwetu sote, na mimi nimesema toka siku niloteuliwa na leo narudia tena, sio ni tabu kushtakiwa kwa niaba ya wananchi ninaowaongoza. Hilo sio ni tabu, hilo nasema wazi. Na sio ni tabu. Kwa nini? Nachosimamia ni sheria, na sheria hizi hazikuwekwa kwa ajili ya wanyonge tu, zimewekwa kwa ajili ya watu wote. Sasa mtu asitumie nafasi yake ya uongozi, asitumie uwezo wake wa kifedha akataka kutisha mpaka serikali. Serikali haitishwi, haitishwi kabisa. Mimi hilo halinitishi, nipelekwe tu.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.
Si kuuza pombe ikanywewa hapa kwa masharti ya nani yake.
tu. Mimi siuzi kabisa, na imani mmeona hata mazingira yenyewe.
Mimi nilijipa kazi ya kupita jana saa 7 ya usiku, labda pengine hawajui wananchi. Nilipita saa 7 za usiku hapa.
Naam.
Nilipita saa ngapi?
Sasa ukakuta liko wazi.
7 za usiku. Msaidizi wangu yuko wapi? Tulipita saa ngapi jana?
Ukakuta duka langu liko wazi.
Nikakuta hapa nje tayari kuna hicho kigenge kinachotajwa watu wanakunywa.
Hapa panauzwa kahawa tu.
Hiyo kahawa mbali, kahawa nimeiona ya mbali.